Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Mwanamkuu, sehemu ambayo kwamba ni ya Shimba Hills, Kwale County. Walillahi alhamdu, nimefika mimi hapa kuja kuwatembelea wanafunzi wa madrasa ambao kwamba wanasoma madrasa inayoitwa Thamaratul Janna. Lililonifikisha hapa ni baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu yangu aliyoko Dubai. Ninayo amana ya ndugu yangu alinitumania amana ambayo kwamba ni bandali 8 za unga wa sima na bandali 6 za unga wa ngano. Nimekuja huku kuwazuru kufahamu ya kwamba kuna madarasa watoto wanasoma dini yao na wanaketi sehemu za mbali, na wakija madarasa huwa wanapikiwa chakula ili wawe na hamu kwenye kuisoma dini yao. Kama mnavyoona hapa, wanafunzi wanapakuliwa chakula chao cha lanchi, na chakula chenyewe mnachokiona chaitwa mseto. Mseto ni chakula mchanganyiko wa maharage pamoja na mchele. Ni kwa lengo na madhumuni ya wanafunzi na watoto wa kimasikini ambao kwamba wako sehemu hii wanaosoma dini yao. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yangu ulioleta amana kama hii kwenye kunifikishia amana kama hiyo. Amana si yote niliyoileta hapa, kuna wingi wanaohitajia, kwa kuwa kila wakati na saa wanakariri watu kwenye kutuambia hali nzito za watu zilivyo, na sisi kwenye kufuatilia ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu ambao kwamba wako kwenye dhiki. Kwa hivyo hapa nimeleta bandali 4 za sima kwa lengo na madhumuni ya wanafunzi hawa, na zilizobaki zitakwenda sehemu nyinginezo ili na wengine na wao wapate. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuzidi kusimama kwenye kufanya kheri. Nanyi mnaonisikiliza na nyinyi mnaonipa amana zenu, msichoke, kwa kuwa haya ndio ya kheri. Leo tuko, kesho hatupo. Tukienda mbele kwa Allah tabaraka wa taala biidhnillahi, haya tunayoyafanya kwa ajili yake tutayaona, na muomba Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri una.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu ambaye ametuwezesha siku hii ya leo tukaipata, na pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tumepokea wageni ndani ya madrasa hii yangu Thamaratul Janna ambayo iko Mwanamkuu, na kutembelea kwao pia twashukuru sana. Tumepata chakula cha watoto ambao watoto hapa wanasoma wanatoka maeneo marefu, na vile kutoka kurudi paka kurudi lunch pia inakuwa ni shida. Kwa hivyo hali nzito kama hiyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alafu na muhisani huyu ambaye ametuletea chakula hichi cha watoto ili watoto wawe watatulia na kusoma. Tunashukuru na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi na kumwezesha, azidi na kumfungulia njia zake za mapato, azidi na kutuelekeza kulingana na watoto na chakula kama hichi. Nafikiri yangu ni hiyo, shukurani kubwa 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 tena sana.
Shukrani sana, ni shukrani ya ustadhi kwa kusema kwamba watoto wanatoka sehemu mbali, lakini leo kwa kupata maana kama hii ni dua kwa mwenyewe aliyofanya kheri kama hii. Mwenyezi Mungu amzidishie na Mwenyezi Mungu amkunjulie mambo yake ili azidi kuendelea kufanya kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.